Mvua kubwa ikanyesha Jumamosi ya Sabato, kijiti akapewa jiwe chuma kutoka Chato. Kazi ikachapa, kazi akachapa, ikachapika. Mkasema dikteta. Mungu akaona isiwe tabu, akamchukua aliyemleta. Hayo ni maneno ambayo yapo katika baadhi ya mistari iliyopo katika nyimbo ya Nay wa Mitego ambayo kwa sasa imeleta gumzo mtandaoni kutokana na maneno aliyotumia. Kusema ukweli, katika wasanii ambao wamekuwa wakitunga vile vitu ambavyo unaweza kusema kwamba vinawafanya watu waumize kichwa, hususan pale anapozungumzia kwamba bando lilipopanda bei wananchi waliandamana. Hapo unaweza kujiuliza, kumbe bando ni la muhimu kuliko maendeleo? Pale ambapo panakuwa barabara mbovu na nini, wananchi hawaandamani, wanaishia tu kuangalia, lakini bando tu limepanda inaonekana hivyo. Basi hayo ni maneno ambayo yanapatikana katika nyimbo hiyo na imepelekea kutokea gumzo kutokana na maneno hayo. Huwezi ukasema maneno mengi kutokana na usanii aliyotumia, amekuwa akificha mambo, lakini ukifuatilia utapata kuelewa na kichwa chako kitafumbuka. Nyimbo hiyo kwa sasa inapatikana YouTube na inaitwa Tumerogwa, na nyimbo hiyo imepata kuelezwa mambo ambayo yanasababisha sisi wanadamu hususan nchi ya Tanzania tunaonekana kama tunaonekana kama watu ambao hatueleweki. Mfano alipozungumzia kuhusiana na bunge kwamba bungeni walipokuwepo wapinzani wengi basi maneno yalizungumzwa, lakini pia wamekuwa wapinzani wachache, maneno pia yamezungumzwa. Ni vitu ambavyo vinasababisha ishindwe kueleweka kwamba ni msimamo upi ambao upo. Hususa amezungumzia pia kuhusiana na swala la amani. Nyimbo hiyo ukipata kuisikiliza au kama umeshaisikiliza, basi naamini kuwa kuna vitu ambavyo umepata kujifunza au kuvielewa vitu ambavyo ulikuwa huelewi, au kupata kuburudika na kupata kuwa na msimamo fulani, kwa sababu misimamo inatofautiana na watu hupata mapokeo tofauti kutokana na vile wanavyosikiliza. Huenda huyu akauelewa hivi akauchukulia hivi. Mimi nasema sina la ziada kwa leo, nasema asante.